Lillahi rabbil alamina thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu na wale ambao hamjapata bahati ya kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajua kwamba katika masiku haya wenzetu wanakuwa katika sherehe ya kusherehekea kwa kudai kwamba Yesu alikufa na kufufuka pale msalabani, wakapata kitu kinachoitwa Pasaka. Lakini leo nina maneno madogo sana ya kuwauliza ambayo nahitaji tupate majawabu yaliyokuwa bora ili na sisi mwakani tuungane katika sherehe hizo. Mnapotuambia Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, lakini kwa mujibu wa Biblia vitabu vyote vinaonyesha kwamba Pasaka ilikuwepo kabla ya Bwana Yesu. Lakini swali ambalo nataka kujiuliza la kwanza kabisa, kwa mujibu wa Yohana 6:4 andiko linasema na Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Hili swali la kwanza, kwa mujibu wa Biblia inaonyesha Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Ninachotaka kujua, aya gani katika Biblia inayosema Pasaka ni sikukuu ya Wakristo? Nikijibiwa swali hilo, basi mimi mwakani nitaungana na ninyi ndugu zangu katika Adam ili tuende sawa. Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Nataka aya inayosema Pasaka ni sikukuu ya Wakristo. Lakini vile vile ukisoma Luka 2:41 andiko linasema basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Naye Yesu alipopata umri wake wa miaka 12 walipanda kwenda huko kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Swali la pili, kama Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu, mbona katika Luka 2:41 Yesu anakwenda Yerusalemu kula Pasaka? Swali, alikwenda kula Pasaka ya nani na alikufa nani katika Pasaka hiyo? Lakini swali jingine gumu ambalo vile vile naliuliza linapatikana katika Marko 14 mstari wa 12. Andiko linasema hata siku ya kwanza ya mikate iliyochachwa walipoichinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo tuende tukakuandalie uile Pasaka? Yesu anaulizwa na wanafunzi wake wapi anataka kwenda ili wakamwandalie ale Pasaka. Na popote mtakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwapi chumba changu na wageni nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu. Basi wanafunzi wakaenda, nao walipokuwa wameketi chakulani, Yesu naye kala Pasaka. Swali, kama Yesu kala Pasaka, ina maana Yesu alikula hitima yake mwenyewe? Na vipi mnatuambia Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu wakati Yesu alikula Pasaka? Majibu hayo nitafute katika 0716 74 74 59. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.